Asante, asante na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu, basi katika Mungu. Nimeona watu wanashangaa kwa nini Urusi ameomba msaada China. Wanashangaa kwa nini Urusi ameomba msaada katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Wawashangai kwa nini Marekani na washirika wake wanaisaidia Ukraine kwa mlango wa dirishani. Siku zote kama nilivyosema mwanzo ya kwamba vita ni washirika. Huwezi kupigana vita mwenyewe, huwezi kupigana vita kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukapigana vita mwenyewe, kwa sababu vita bila washirika basi usitegemee ushindi, labda ushindi huo ushindi wa mezani. Na ndio maana unaona mataifa makubwa yanapoingia vitani lazima yawe na washirika. Hata vita vya kwanza vya dunia mataifa zaidi ya 27 yaliingia vitani kwa sababu ya ushirika. Hata vita vya pili vya dunia mataifa zaidi ya 30 duniani kote yaliingia vitani kwa sababu ya ushirika. Vita ni washirika. Kwenye vita vya kwanza vya mwaka 1914, hii maanake ni kwamba Ujerumani alishirikiana na Austria-Hungary na baadaye na Italy kupigana vita vya kwanza vya dunia kwa upande wa Ufaransa na Uingereza na Marekani na Urusi, sababu vita ni washirika. Sasa usishangae kuona baadaye mataifa mengine makubwa aidha yakajiingiza moja kwa moja ama yakajiingiza kupitia mlango wa nyuma ama kwa kupeleka silaha ama kwa kusaidia msaada wa kibinadamu wote ule, kwa sababu vita ni washirika. Sasa Urusi kama Urusi, Vladimir Putin hawezi pigana vita mwenyewe, hata kama na uchumi mkubwa kiasi gani, hata kama na uchumi mkubwa na silaha kubwa nzito nzito angamizi zenye nguvu kiasi gani, pia hawezi kupigana vita mwenyewe, kwa sababu atahitaji pia msaada kutoka kwa washirika wake wakubwa. Na mshirika mkubwa wa Urusi ni China, mshirika mkubwa wa Urusi ni Iran, mshirika mkubwa wa Urusi ni Venezuela, mshirika mkubwa wa Urusi ni Syria na mataifa mengine madogo madogo Mashariki ya Kati, kwa sababu vita ni washirika. Huwezi pigana vita mwenyewe, lazima uwe na washirika wanaotaka kusupport na kukusaidia katika baadhi ya maeneo. Sasa hata kama Putin ameomba msaada kwa China, ameomba msaada ni kwa sababu tu China ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin. China ni mshirika mkubwa wa Urusi, wamekuwa wakishirikiana na Mchina amekuwa pia akinunua baadhi ya silaha kutoka nchini Urusi, na Urusi pia amekuwa akinunua baadhi ya silaha chache kutoka nchini China, na China ni mshirika mkubwa wa Urusi kibiashara, mshirika mkubwa wa Urusi kisiasa na kiuchumi. Kwa lazima Urusi tu aombe msaada kwa washirika wake, mataifa ambao ni marafiki kama ilivyo kwa China, kwa sababu China ni mshirika. Ni kama vile unavyoona sasa hivi Ukraine, yeye yuko busy anafanya vikao mbalimbali. Juzi ameongea na bunge la Marekani na juzi yake tena aliongea na bunge la Ulaya akiomba msaada kwamba tunakufa huku, tunaangamia huku, tumezidiwa, tunaomba mtusaidie. Anaomba msaada kwa sababu vita bila washirika utapigwa kama kuku wa kisasa. Utapigwa ndani ya muda mfupi, utapigwa, utachoshwa mno na utaondolewa madarakani. Maana yake ni kwamba Zelensky asipoomba msaada, Zelensky akisimama yeye kama yeye na mataifa ya magharibi ambao ni washirika wake wasipomsaidia Zelensky, maana yake huyo anaelekea kufa, anaelekea kukamatwa na baadaye kuuawa ama kufungwa kabisa, kwa sababu vita ni washirika. Kwa sababu na wiki hii kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 leo na mpaka tarehe 25 huko mbele, au ndani ya mwezi huu wote watatu, ni mwezi mgumu mno katika vita vya Urusi. Ni mwezi mgumu mno katika maisha ya watu wa Ukraine. Ni mwezi mgumu mno kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu vita ni washirika. Unavyoona Marekani anavyojitolea kutoa misaada ya silaha kuipatia Ukraine, kwa sababu Ukraine ni mshirika, na Marekani amekuwa akifanya mambo yake nchini Ukraine pamoja na unaambiwa na maabara zaidi ya 300 duniani kote, zingine zipo nchini Ukraine.
Marekani ni mshirika mkubwa anayetaka kuisaidia Ukraine katika utengenezaji wa silaha angamizi. Marekani ni mshirika mkubwa katika baadhi ya bidhaa na Ukraine. Kwa hiyo Ukraine pia, ndio maana hata Zelensky kwa asili wanasema ni Myahudi, ana chembe chembe za Kiyahudi Zelensky. Sasa bila kuwa na washirika, Ukraine hawezi pigana vita, hawezi kuishi. Kwa sababu vile vile ni kwamba kwa uchumi wa Ukraine peke yake bado hawezi kumsaidia Ukraine aingie vitani. Kwa jeshi la Ukraine ni dogo mno. Ukraine ana vifaru visiopungua 2000, lakini Urusi na vifaru visiopungua 30,000. Unaona tofauti huo? Urusi ni taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani, ukiachia mbali Marekani, la pili kwa ubora wa kijeshi duniani. Urusi ana silaha nzito nzito, ana jeshi la watu 900,000, mbali na jeshi la akiba ambao ni zaidi ya 900,000. Sasa apambane na Ukraine, nchi ambayo ina jeshi dogo, ambayo inashika nafasi ya 10 na nafasi kama 30 na kitu duniani. Kwa maana yake ni kwamba lazima Ukraine aombe msaada. Pasina msaada Ukraine hawezi kupambana, hawezi kushinda, na watakaomsaidia ni washirika wake. Kwa hiyo mtu anayeshangaa kwa nini Urusi anaomba msaada kusaidiwa na China ni kwa sababu afahamu kwamba vita ni washirika. Pasina washirika huwezi pigana vita. Ndio maana unaona Ukraine anaomba msaada, lakini pia Vladimir Putin anaomba msaada. Itakushangaza kwa nini Putin anaomba msaada kwa mataifa kubwa. Anaomba msaada kwa sababu pasina kuwa na support yoyote kutoka taifa lolote lile ni ngumu kuingia vitani, hata kama una uchumi kiasi gani. Marekani mwaka 1950 alivyoenda Korea Kaskazini alishirikiana na mataifa mengine. Marekani alivyokuwa Afghanistan miaka 67 na 85 alishirikiana na mataifa mengine. Marekani anapoiandama Iran kuiwekea vikwazo, hayuko peke yake, anashirikiana na mataifa mengine. Marekani anapoenda kuisaidia Israel mataifa mengine, hayuko peke yake, anashirikiana na mataifa mengine. Marekani alipofanya vamizi katika maeneo tofauti tofauti duniani, haendi peke yake, anashirikiana na mataifa mengine, kwa sababu vita ni washirika. Bila washirika hauwezi pigana vita. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo historia inaonyesha. Vita vya pili vya dunia, angalia vita vya pili vya dunia, Uingereza alishindwa vita, Mfaransa alishindwa vita, Urusi ilibidi wamuombe Urusi ndio aende akawasaidia Waingereza na Wafaransa kwenda kumuondoa baba wa kivita Adolf Hitler. Ilibidi waombe msaada. Urusi ndio waliowasaidia Waingereza na Wafaransa kwenda kumuondoa baba wa kivita Adolf Hitler ambaye aliingia madarakani tangu mwaka 1933. Kwa hiyo vita siku zote ni washirika. Bila kuwa na washirika hauwezi pigana vita. Jambo lingine, vita ni uchumi. Kama una uchumi mdogo hauwezi pigana vita. Vita lazima uwe na uchumi mkubwa utakao kuruhusu wewe kupigana vita kwa muda mrefu. Adolf Hitler alipigana vita kwa kipindi cha miaka 6, Adolf Hitler peke yake, kwa sababu alikuwa na uchumi usio wa mashaka mashaka, uchumi ulio imara, uchumi uliokamilika kipindi hicho. Ikamfanya Adolf Hitler akapigana vita kwa kipindi cha miaka 6 peke yake, sababu ya uchumi uliokuwa bora vizuri zaidi. Ukiangalia pia Korea Kaskazini, vita vya mwaka 1950, uvamizi uliofanywa na Marekani na washirika wake kuivamia Korea Kaskazini ni kwa sababu tu uchumi wa Korea Kaskazini kipindi hicho ulikuwa ni mzuri, sio mzuri sana, wa kawaida, lakini pia Korea Kaskazini alipewa msaada na Urusi, alipewa msaada na China, kwa sababu vita ni washirika. Kwa hiyo mshiriko ni kwamba uchumi wa Ukraine ni taifa kubwa ambalo limeendelea kiviwanda duniani, lenye uchumi mzuri tu kama mataifa mengine barani Ulaya Mashariki, lakini vile vile uchumi wa Ukraine sio uchumi ambao unaweza kufanya Ukraine akapambana kwa muda mrefu vitani. So Ukraine ni moja katika moja mataifa ya Ulaya tangu mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 hivi tunavyoongea, ni kwa mataifa ya Ulaya yaliwekeza mno kwenye ununuaji, kwenye upanuaji wa majeshi yao, lakini taifa pekee ambalo alikuwekeza katika masuala zima ya kununua silaha, ambalo alikuwekeza katika kujenga jeshi lake ni taifa la Ukraine. Ukiangalia Netherlands, ukiangalia Ufaransa, ukiangalia Uingereza, ukiangalia Ujerumani, uangalia Denmark, angalia mataifa mengine yote, ndani ya miaka hii 10 wamewekeza sana katika masuala zima ya ulinzi. Wana majeshi, wana silaha za kutosha, na silaha zao nyingi wananunua Marekani. Muuzaji mkubwa wa silaha barani Ulaya ni Marekani. 32% za silaha ambazo zipo katika mataifa ya Ulaya wamenunua Marekani. Lakini Ukraine ni moja ya taifa pekee ambalo halikujiandaa, halikuwa limejiwekeza sana kwenye masuala ya kununua silaha nzito nzito. Sababu pia kununua silaha nzito nzito ni kutokana na uchumi wa nchi. Uwe kama una uchumi hafifu, una uchumi wa hovyo, una uchumi kwenye magazeti, una uchumi ambao hueleweki, hautaweza kununua silaha Marekani. Kwa mataifa makubwa kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine kama Denmark na Netherlands wamenunua silaha nyingi mno kutoka nchini Marekani kwa sababu ya uchumi wao. Na mataifa ya Afrika hatuwezi nunua silaha sisi sababu hatuna uchumi unaoeleweka.
Silaha za Marekani ni gharama mno, ni bei mno. Kwa hiyo Ukraine anazidiwa kwa sababu ana silaha anazozitumia ni silaha za kipindi cha vita baridi. Ukraine ana silaha za zamani, silaha za Kisovieti ndio mpaka sasa hivi zipo nchini Ukraine. Lakini Ukraine kama Ukraine hana silaha zake mwenyewe za moja kwa moja. Ana uhaba mkubwa sana wa silaha, ana uhaba mkubwa sana wa ndege, ana uhaba mkubwa sana wa jeshi, ana uhaba mkubwa sana wa vifaru, ana uhaba mkubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima Ukraine, Zelensky aombe msaada kutoka mataifa mengine, kwa sababu vita bila washirika hivyo sio vita. Vita bila kusaidiwa hautaweza kushinda hata siku moja. Ukiangalia vita vya kwanza, Urusi huyu huyu wa leo ndo aliyesaidia Ufaransa na Uingereza kushinda vita vya kwanza vya dunia. Vita vya pili, Urusi huyu leo ndo aliyesaidia Uingereza na Ufaransa kushinda vita vya pili vya dunia. Vile vile Urusi huyu ndo amesaidia mataifa mengine kama Syria. Syria, Al Assad angeshaondoka madarakani, isipokuwa tu aliyemsaidia Al Assad aendelee kubaki madarakani mpaka leo ni Urusi ya leo hiyo ambayo tunaizodoa. Kwa hiyo usije ukashangaa kuona Ukraine inaomba msaada, kuona Urusi inaomba msaada, kwa sababu vita ni washirika. Bila kuwa na washirika basi hapa hamna vita, na utaweza kupigana vita, utapigwa kama mtu mdogo ndani ya masaa machache utakuwa umeshakwisha, umeshachakazwa kabisa, ufai. Kwa hiyo mataifa ya Ulaya yote, Uingereza, Marekani, Ujerumani, ndio maana wamejiandaa kuisaidia Ukraine, kwa sababu Ukraine mbali na kwamba sio memba, sio mwanachama wa NATO, lakini Ukraine ni mshirika muhimu sana katika sekta ya uchumi, siasa na kijamii barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo vita ni washirika. Kwa hiyo kwa sisi wanaukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au waendelee kuuana. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika hudumu milele. Basi ndani yetu katika Mungu.